Wakati Tanzania ikiingia katika awamu mpya ushirikiano wa afya na Marekani wenye thamani ya zaidi dola bilioni 3.1, mjadala kuhusu mustakabali wa sekta ya afya umeanza kupata sura mpya. Pamoja na matarajio ya kuimarisha huduma za matibabu, kuongeza uwezo wa maabara, kuboresha upatikanaji wa dawa na kujenga mfumo wa afya unaojitegemea, baadhi ya uchambuzi wanaangalia kwa karibu swali muhimu: je, ushirikiano mkubwa wa kifedha kutoka nje unaweza kuathiri namna Tanzania inavyoweka vipaumbele vyake vya afya? Mjadala huo umepewa uzito zaidi baada ya Tanzania kusaini mkataba mpya wa ushirikiano wa afya na Marekani wa kipindi cha miaka 5 uliosainiwa Julai 2026 hadi 2030, ambao unatarajiwa kuhamasisha uwekezaji wa pamoja unaozidi dola bilioni 3.1 katika sekta ya afya. Katika mkataba huo, Marekani imepanga kuchangia takribani dola bilioni 1.34 huku Tanzania ikiahidi kuwekeza zaidi ya dola bilioni 1.8 kutoka kwenye rasilimali zake za ndani. Serikali ya Tanzania imeeleza kuwa ushirikiano huo unalenga kujenga mfumo wa afya unaojitegemea, huku ikiweka wazi kuwa sera na maamuzi ya afya yataendelea kuwa chini ya mamlaka ya nchi. Hata hivyo, uzoefu wa mataifa mengine unaonyesha kuwa suala la vipaumbele vya afya limekuwa eneo lenye mjadala mkubwa kati ya serikali na wafadhili. Kwa muda mrefu, baadhi ya wafadhili wamekuwa wakielekeza sehemu kubwa ya fedha zao katika maeneo maalum wanayoona yana umuhimu mkubwa kimataifa, hasa magonjwa ya kuambukiza kama VVU, ukimwi, malaria na kifua kikuu. Mfano mkubwa ni mpango wa Marekani wa PEPFAR ulioanzishwa mwaka 2003 kwa lengo la kupambana na janga la VVU wa ukimwi duniani. Kupitia mpango huo, nchi nyingi za Afrika zilipokea mabilioni ya dola kwa ajili ya ununuzi wa dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi, huduma za upimaji, elimu ya kinga na ufuatiliaji wa magonjwa. Katika nchi kama Uganda, Kenya, Tanzania na Zambia na Afrika Kusini, programu hizo zimekuwa na mchango mkubwa katika kuongeza idadi ya watu wanaopata matibabu na kupunguza vifo vinavyotokana na VVU au ukimwi. Lakini pamoja na mafanikio hayo, baadhi ya wataalamu wa afya waliibua hoja kwamba uwekezaji mkubwa katika ugonjwa mmoja unaweza kuacha changamoto nyingine za afya bila rasilimali za kutosha. Katika baadhi ya nchi, wakati VVU au ukimwi ulipata fedha nyingi kutoka kwa wafadhili, matatizo mengine kama magonjwa ya moyo, kisukari, saratani, afya ya akili na huduma za afya za msingi yaliendelea kuhitaji uwekezaji mkubwa. Mjadala huo haukuwa ukipinga misaada dhidi ya VVU au ukimwi, bali ulihoji namna ya kuhakikisha kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa mmoja hayaondoi nguvu katika kujenga mfumo mpana wa afya unaohudumia wananchi wote. Mfano mwingine unatoka Ethiopia ambayo imekuwa ikipokea misaada mikubwa ya kimataifa katika kupambana na VVU au ukimwi, malaria na kuboresha afya ya mama na mtoto. Ingawa programu hizo zimeleta mafanikio, wataalamu walieleza kusisitiza umuhimu wa kuwekeza katika miundombinu ya afya, vituo vya huduma vijijini, wataalamu na mifumo ya dawa ili kuhakikisha huduma zinaendelea hata pale msaada wa nje unapobadilika. Kwa upande wa Uganda, uzoefu wa miaka mingi wa utegemezi wa misaada ya afya umeonyesha umuhimu wa kujenga uwezo wa ndani. Nchi hiyo imeendelea kupokea msaada mkubwa katika mapambano dhidi ya VVU, lakini pia imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya kuhakikisha magonjwa mengine na huduma za kawaida za afya hazibaki nyuma. Kwa Tanzania, changamoto inayokuja sasa ni kuhakikisha kuwa fedha za mkataba mpya wa afya zinaendana na mahitaji halisi ya wananchi. Wataalamu wanaeleza kuwa pamoja na kuendelea kupambana na magonjwa kuambukiza, nchi inahitaji kuangalia kwa nguvu ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza ambayo yamekuwa yakiongezeka kutokana na mabadiliko ya maisha. Magonjwa kama saratani, shinikizo la damu, kisukari na magonjwa ya moyo yanahitaji uwekezaji mkubwa katika uchunguzi wa mapema, matibabu na utafiti. Aidha, maeneo kama afya ya mama na mtoto, huduma za afya vijijini, upatikanaji wa dawa na ongezeko la watumishi wa afya yanahitaji kuendelea kuwa sehemu ya ajenda kuu ya kitaifa. Wachambuzi wanaona kuwa mafanikio ya mkataba huo hayatategemea tu kiasi cha fedha kitakachoingia nchini, bali namna Tanzania itakavyotumia fursa hiyo kujenga uwezo wake wa kudumu. Kipaumbele kikubwa kitakuwa kuhakikisha kuwa msaada wa nje unatumika kama kichocheo cha maendeleo ya ndani badala ya kuwa msingi wa utegemezi wa muda mrefu. Kwa mtazamo huo, ushirikiano wa Tanzania na Marekani unaweza kuwa hatua muhimu katika kuboresha sekta ya afya, lakini pia ni mtihani wa uwezo wa nchi kulinda uhuru wake wa kupambana na kusimamia Vipaumbele vyake vya afya. Hatua itakayochukuliwa katika miaka ijayo itaamua kama mabilioni hayo yatasaidia kujenga mfumo wa afya wa Tanzania unaojitegemea au yataendelea kuifanya nchi kutegemea maamuzi ya wafadhili wa kimataifa. Hii ni ripoti ya Media Wire Express.